Tembewa na mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa.
Naona katika maisha. Pigie makofi nabii, piga makofi. Mimi nimefurahi sana mtu wa Mungu kunipatia nafasi. Kwa kweli na kuaga kanisani nikisikia manyoya ya mwili inaniingia, inasisimka, kuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa hapo niko nasikia unaelewa, sijui kama unaelewa vitu kama hizo eh? Ya, hiyo ndio inakuwa sign ya madhabahu ambayo naingia kama iko ya ukweli.
Solomoni Mukubwa kwenda kanisani kwa kiboko ya wachawi Lubumbashi, Kongo sasa hivi na kumtangaza kuwa nabii wa kweli na kwamba pale alipo na takataka anazoendelea kufanya sasa pana uwepo wa Mungu, imeonyesha na imeendelea kudhihirisha kwamba mnaoitwa waimbaji wa nyimbo za Injili mko tayari kusujudia mnyama wa aina yoyote, kikubwa tu upate chochote. Lakini mbili, imeonekana kwamba kwenu uwepo wa Mungu, palipo na pesa ni hapo Mungu yupo.
Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, na niita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 500,000. Unaona hivyo vyuma bado vina plate number za Tanzania. Manake bado Tanzania na wakubali. Najua mjui wenda wazimu.
Imeandikwa hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33, msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Lakini niende katika Efeso hapa, niende katika Efeso sura ya 5 nianzie mstari wa 6, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Mstari wa 7 anasema basi msishirikiane nao. Nije tena hapa nisome Warumi sura ya kwanza mstari wa 32. Nasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Nije Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15, akawaambia ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele za wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Ikumbukwe na ifahamike, mimi ninayeongea hapa ni moja kati ya waimbaji wenye sifa zote za kuitwa waimbaji na wahubiri. Mimi ni mwimbaji na ni mhubiri ambaye nina sifa zote za kuitwa katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko mbalimbali. Na si tu na sifa za kuitwa, pia naitwa sana, na wakati mwingine huwa nakutana na mijadala ya kwamba fulani na fulani walikuwa wanataka wangekuita mahali fulani, lakini walipokaa tu wao wenyewe wakajua huyu si wa aina hiyo. Kuna wakati nimewahi kutoa maelezo haya kwamba hivi inapoitwa huduma ya uimbaji imeandikwa kwenye kitabu gani? Mwimbaji anasema naenda kwenye huduma, nimetoka kwenye huduma. Ni huduma ya ngapi? Mimi nazifahamu huduma 5: ualimu, uinjilisti, unabii, uchungaji, utume. Biblia inasema zaidi ya hiyo, zaidi ya hicho kilichoandikwa kwenye Biblia yatoka kwa muovu. Najua shetani ndiye aliyekuaga Na huduma ya uimbaji, ila ni kiumbe aliyekuwa anataka na yeye ajulikane kuwa Mungu kwa sababu ya sifa zile. Alikuwa sasa hataki mipaka ya kuzuiliwa kwamba sasa hapa utaharibu hiki, utaharibu. Alikuwa akiingia popote pale, kikubwa tu apate umaarufu anaoutaka, apate chochote kitu anachokitaka. Narudi hapa Solomoni mkubwa na sehemu kubwa ya waimbaji hivi, palipo na popote palipo na pesa ndo Mungu yupo. Mimi sikatai kwenda eneo lolote walipokusanyika watu waliokusanywa kwa makusudi yoyote, ila napinga na najua Mungu kwa maandiko haya niliyoyasoma hapa anapinga kusupport, kuungana na mtu huyo kwenda pale kusema makosa, uharibifu wanachokifanya huyo au wanachokifanya hao. Hiyo ni enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ila kufika hapo na kuonyesha kusapoti, kuunga mkono, kuchochea watu wafahamu kwamba hiki kinachofanywa hapa ni cha Mungu. Nye vijana, imeonekana Mungu wenu ni pesa. Imeonekana Mungu wenu ni pesa. Penye pesa, yani ndo uwepo wa Mungu. Ila nawapa tahadhari hii, lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Haya yote ni kweli, kuanguka na kupotoka na kupotea, mulishaanguka, mulishapotea, lakini naona munalichochea anguko mpaka mufike nalo chini na liye limshindo la mwisho. Najua mimi ni mshamba, ndio maana sijawa maarufu, ndio maana nakuwa tu kwenye hatari all the time, lakini kuna mwisho wa haya mambo yote. Kwa ushauri wangu, ningetamani ujulikane jambo usilolitaka lisilo sawa la hovyo. Mtu mpime kwa matunda yake, matendo yake, maneno yake. Solomoni mkubwa, mpaka unaenda hapa unajua matendo ya huyu kijana akiwa Tanzania kwamba anachaji pesa, na bila shaka mnaenda sana kwa wanaochaji pesa kwa huduma fulani, lakini mnajua kabisa kwamba imeandikwa toeni bure. Unajua matakataka ya huyu kijana akiwa Tanzania, lakini umejua matakataka, majigambo, maneno anayozungumza akiwa hapo Lubumbashi, akiwa hapo Kongo, bado unauona uwepo wa Mungu. Lisindikizeni anguko na mshindo mkubwa wa aibu kubwa ambayo kila waliotenda ulaghai na mlioshirikiana nao, mlio na mshindo unaokwenda kutokea, kwa sababu utatokea tu. Sitaki kuongea mengi hapa, lakini pia niongezee na huyu kijana Emmanuel Mgogo, ndio kwenye mikesha ya kina Mwamposa na nimeona waimbaji wengi, lakini huyu kijana na sasa ni mchungaji. Kuna wimbo fulani aliwahi kuimba, usipotelee mwishoni. Mimi nimwambia usipotelee Dar es Salaam. Dar es Salaam ni lango kuu la kutoka machoni pa Mungu. Kwa sehemu kubwa waimbaji, wahubiri wengi walipopata viumaarufu wakiwa mikoani humu walienda Dar es Salaam. Ila Dar es Salaam kwa sehemu kubwa inao uwezo mkubwa wa kukutengenezea chaneli za kuonekana, kusifiwa na kujulikana kama mwimbaji mkubwa.
ila ikiwa inakuzika na kukupoteza. Kijana tai kuimba, usipotelee mwisho. Mimi nasema usipotelee Dar es Salaam, usingalienda Dar es Salaam. Kuna wakati utakuja kuona haikuwa baraka, ilikuwa laana. Kila umaarufu na fedha mlizozipata. Kweli kwa kile utakachokuwa ukihubiri kwa watu wako, ukiwa mchungaji, utakuwa unasema Mwamposa anayoyafanya ni ya Mungu. Nimekwambia, narudia tena wakati naongea kwa hiyo kijana Solomon Mukubwa, kwamba kuenda kwenye kusanyiko lolote sio tatizo, lakini sio unaenda pale unaenda kufanya kama aliyekualika na kwa remote control, unaenda kufanya anachokitaka. Akisema imba mimi naweza kuenda popote penye mkusanyiko wote, lakini nikifika pale mara nyingi hata wakiniwekea remote, utaimba wimbo huu uimbe, nasema hapana, acha nifanye kile ambacho na hisi kinaweza kikawa na faida kwa hili kusanyiko lililoko hapa. Na ndio maana inaonekana ni kama sialiki kwanza tangu nimeanza kuimba mimi nimeanza kuwa maarufu siku nyingi sana kuliko wengine wengi. Tangu nimeanza kuimba nimekataa. Ila Amen Collection alikuwa ameandaa kijana alikuwa anaitwa Carlos, alikuwa wakala ndani wa Steps. Wakati naandaa Amen Collection 2000, Amen Collection tumeandaa 2009. Wakati naiandaa Amen Collection kuandika mkataba, yule Carlos aisema kulikuwa na kipengele kinasema utakuwa tayari kuhudhuria tamasha lolote. Mimi nikasema hapana, hiki kipengele hapana, mimi sitaenda kwenye tamasha la aina yoyote, na mimi si mdau wa matamasha. Wakati we matamasha ndo yako sokoni. Yule Carlos aliniambia hivi, akasema lakini kwenye albamu hii kuna kina Jennifer Mgendi, kuna kina Cosmas Chidumule, kuna kina Ephraim Mwansasu, kuna kina Bahati Bukuku. We underground wewe, hata usipoonekana utaathiri nini? Zaidi ya yote mimi nakubeba tu, yani kwa kunijibu hivi ningetamani hata sijui nikutoe humu. Nikamwambia siku zote feki huonekana original pasipoonekana original yake. Kunitoa au kuniweka utajua wewe. Mimi ukiniweka ni platform tu ya kufikia ulimwengu na kuujulisha iko neema na baraka katika watu watembeao katika njia ya haki. Anasema anyway, kaimbe tu. Siku nimeenda kuimba ule wimbo, alikuwa anapitia kwenye kuna studio fulani ilikuwa Kinondoni pale, producer alikuwa Bakunde. Alikuwa anaenda Kariakoo. Jennifer Mgendi kuna wimbo wake alikuwa anafanya marekebisho ule ule wa Amen Collection pale, alafu na mimi nilikuwa na rekodi pale ule wimbo Haleluya Amen. Alipofika pale Carlos akakuta tu umepigwa mziki, nimeitikia chorus, alafu naambia ianzishe mwanzo, nimeanza mwanzo mpaka mwisho. Kwanza alipopita akasema, akamwambia ndo tunaanza kurekodi. Sema basi naenda Kariakoo nitakuja. Anatoka Kariakoo anarudi, anakuta ule wimbo tayari. Kusikiliza hivi kakuta kainamia chini tu, kwa sababu wimbo ulirekodiwa ndani ya dakika 10. Akakuta ameinamia chini aondoka, kanipa na pesa fulani pale kwamba mchungaji, nauli kiasi hapa kwa ajili ya hiki. Mimi nilikuwa mchungaji wakati wa 2009, lakini alikuwa ananiita mchungaji. Baada ya hapo ilipotoka ile albamu yote nikakuta kaipa jina Amen Collection, ambayo ilikuwa ndio ule wimbo ambao nilikuwa nimeuimba. Kwanza akauweka mwisho, lakini bado moyo ulikuwa unamwambia hii ndio yenyewe. Katika kitu ambacho Carlos alikuja kukuta ni ugumu, ni mkataba aliokuwa ameuweka. Kila waliposema kwa nini usiandae tamasha ya hii album, alikuwa anajua kwenye ile tamasha mtu pekee ambaye watu wengi wanaweza, mmoja mtu anaweza kataka, sio mtu pekee, mmoja mtu ambaye watu wanaweza kataka awepo. Akajua ni Mbarikiwa, na kwenye mkataba alishasema hawezi kuhudhuria matamasha hasa yenye viingilio. Kumbuke ilikuwa kupiga mpunga mkubwa ikiwa ningechochea umaarufu wa sura ile. Sijapiga mpunga huo.
Pengine sijulikani kama mwimbaji mkubwa, niko hivi nilivyo, lakini nahisi popote nitakapoishia yatakuwa moja kati ya maisha makubwa, miongoni mwa maisha makubwa waliowahi kuwa nayo watu waliopata kuishi na hata watu wa Biblia. Itoshe hapo. Yeyote uliojifunza chochote sawa, ila waimbaji mnausindikiza mshindo wa anguko kubwa na aibu kubwa inayowajia. Nimeanza kuongea zamani, mmeniita na wivu, lakini ndoa zimeharibika sana kwa sababu ya hicho mnachoita uimbaji binafsi na kuingia kila kanisa, kila penye pesa, kila penye kundi kubwa. Mmeharibu ndoa nyingi, ndoa zenu nyingi. Mmekuwa sasa mkivaa kinguo cha aina yoyote. Mmekuwa mkiharibikiwa kila uchao. Hamyaoni? Kwa sababu uwepo wa pesa kwenu ndio uwepo wa Mungu. Palipo na wingi wa watu ndipo kwenu palipo na Mungu. Lilotukuka kwa wanadamu, kwa Mungu ni chukizo.